Sikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu. Anayekuletea ujumbe ni mimi Pastor Musa Kilamba. Biblia inasema ile kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 21. Yesu akasema, waiteni wanawake waombolezaji waje waomboleze kwa ajili ya mabinti na watoto, kwa maana mauti imepandia madirishani ili kuwakatilia mbali watoto. Nataka nizungumze na wewe mzazi unayenitazama. Kaa vizuri na watoto wako. Leo wazazi wako bize na maisha, wanakimbizana na maisha, lakini watoto umewaacha nyuma. Nashangaa mzazi anarudi saa 8 usiku, watoto wamelala hawajamwona mama, watoto wamelala hawajamwona baba, watoto hawajui mapenzi ya wazazi. Eti wako bize na kutafuta maisha, wako bize na kutafuta fedha, wamesahau uzao wao, wamesahau watoto wao. Hata hizo mali unazotafuta ni kwa ajili ya watoto, na hao unaotaka kuja kuwarithisha hizo mali umeshawaharibu, wameharibikiwa, watoto wamebakwa, watoto wamelautiwa, wazazi wako bize. Kuna kilio kikubwa kwa ajili ya watoto. Watoto wanalia, sauti yao imesikika, inalia. Watoto wamebakwa, watoto wamekuwa ni mashoga. Leo kuna kilio kikubwa, wameshindwa sehemu pa kusemea kwa sababu wazazi wako bize. Wazazi wako bize na kutafuta maisha, wamewachia mabinti wafanyakazi. Nataka nikwambie wewe mzazi, kuna siku utalia, utalia. Umeuacha uzao wako, umeachia mabinti wa kazi akulelee watoto. Wewe mama uko bize na maisha, watoto hawajui mapenzi yako. Upendo wa watoto umehamishia kwa binti wa kazi. Hizi ni siku za mwisho, na hili eneo watu wazazi wamepigwa upofu, wazazi wamepigwa upofu, wamepigwa upofu, wamewapa mabinti wa kazi eti wawalee watoto, eti yuko bize na maisha. Kuna kilio kikubwa, kuna kilio kikubwa, watoto wamebakwa. Leo kuna hali mbaya, hata ukienda mashuleni hali mbaya, mashoga wanaongezeka. Mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile, ameharibiwa, wala anashindwa asemelee wapi, kwa sababu mzazi yuko bize. Nimekuja kusema rudi leo, kaa vizuri na watoto wako, na ombea sana watoto wako. Yesu akasema, waiteni wanawake waombolezaji waje waomboleze kwa ajili ya watoto, waje waomboleze kwa ajili ya mabinti. Mabinti wameharibikiwa, wazazi wako bize, hawataki kuwashirikisha hata kuomba. Mzazi, lia kwa ajili ya watoto wako. Raheli hakuweza hata kupata chakula kwa ajili ya watoto wake walipokuwa wanapita mahali pagumu. Raheli alilia, alikataa mpaka kufarijiwa kwa sababu ya uzao wake. Leo mama unachukulia poa, unawachia binti wa kazi akulelee watoto wako, watoto wako, eti uko bize na kazi, uko bize. Watoto wanalala usiku, hawajaona mama, hawajamuona baba, hawajajua hata kuulizia hata maendeleo ya watoto. Mtoto amekula, mtoto leo ameishije katika siku ya leo nzima. Wako bize, wazazi hawajauliza kwa sababu watoto wamelala, hawajaona wazazi. Watoto wamejikunyanza, majikunata, wameshindwa pa kusemea, mioyo ya watoto imeinama. Mauti imepandia madirishani kuwakatilia watoto. Shetani anawatafuta watoto, aliwatafuta tokea wakati wa Yesu kwa Farao, akitafuta kuangamiza. Hata leo bado anatafuta watoto. Familia zimevamiwa na majinamizi, Zimevamiwa na roho ya uharibifu, zimevamiwa na ushoga, familia zimevamiwa na usagaji, zimevamiwa na ulawiti, zimevamiwa na usagaji, zimevamiwa na mambo mabaya mno. Unashangaa mwingine baba mzima anabaka mtoto wake ili apate mali, ili apate utajiri. Kuna siku inakuja unabaka mtoto wake ili ipandishwe vyeo. Yesu anakuja na ujira wake, na kilio cha watoto kimeshasikika mbinguni. Ole wako wewe mzazi uliyetelekeza watoto, umeachia mabinti wa kazi, uko bize na kutafuta maisha. Uzao wako umeuharibu, watoto wako umeharibu, wamekuwa wavutaji wa bangi, wamekuwa wavutaji wa sigara, madawa ya kulevya, wamekuwa ni mashoga, wamekuwa ni wasagaji. Umeacha nafasi yako kama wewe mzazi, umeacha kuombea, umeacha wewe mama kulia kwa ajili ya watoto. Mama ni waombolezaji. Yesu akasema waiteni wanawake waombolezaji. Wako wapi wanawake waombolezaji? Wakina Hana walioomboleza kwa ajili ya matumbo ya uzao wao. Wako wapi wakina Raheli walioomboleza wale? Wako wapi? Mungu amenituma niseme na wewe, na kama ulikuwa umeacha nafasi ukatubu, utengeneze na Mungu na uishi vizuri na watoto wako. Yesu amekaribia kurudi. Nimalize kusema kwamba share ujumbe na watu wengine. Ni mimi Pastor Musa Kilamba. Nimalize kusema Yesu amekaribia kurudi, na Mungu awabariki sana. Na mama, badilika. Mzazi, kaa na watoto wako leo. Acha kuachia mabinti wa kazi watoto wako, acha kuachia mabinti wa kazi wa kulelea watoto wako. Acha wewe, acha wewe mwanamke, baba, kaa na watoto wako wewe mzazi, na Mungu awabariki sana. Amen, amen.